Mambo vipi mtazamaji wa Ayuza TV, karibu katika kipindi cha Safari ya Msanii, ambapo ndani ya kipindi cha Safari ya Msanii tunapata fursa ya kukutana na wasanii mbalimbali wa Bongo Flava ili kupiga nao story mbili tatu za before ya kuwa msanii na after ya kuwa msanii, maisha yapi ambayo anapitia. Bila kusahau langu jina ni Baby Face, lakini hii ni Ayuza TV na leo tuko na msanii Smaina Vida ambaye tutapiga naye story mbili tatu kuhusu lifestyle yake ya maisha ambayo anaishi before ya kuwa msanii na after ya kuwa msanii. Mambo vipi?
Poa, ni aje?
Safi, uko poa?
Fresh.
Karibu katika studio za Ayuza TV.
Asante sana, shukran, nimefurahi kuja hapa leo.
Kwanza ningependa kufahamu hiyo Smaina Vida ni jina lako halisi au ndo zile mbwembwe sasa?
Smaina Vida ni jina la sanaa. Jina langu naitwa Salim Hussein Kova.
Salim Hussein Kova.
Ukipenda niite Sheikh Salim.
Sasa ningependa hapo viunganishi vipi ambavyo vilikutana kutana ili kuitwa katika Smaina Vida, ni kipi ambacho kiliungaunga sasa ikatikana ikatokea hilo jina?
Kwanza kabisa mi naitwa Salim. Kwa hiyo Salimu nikatoa S pale. Key ninaimbia kwenye music inaitwa Maina.
Maina.
Key ninayetumia mimi Maina, sauti yangu. Kwa hiyo nikatoa S nikaenda kuiweka mwanzo pale, tukapata na Maina ikawa Smaina. Vida, ili neno tu nilikuwa napenda sana kulitaja, la mujer de mi vida, la mujer de mi vida. Nikapenda ile toni ya vida ile, ndio nikaiongezea pale mbele ikawa Smaina Vida.
Umetisha sana.
Asante sana.
Ningependa kujua safari yako ya sanaa ilianzia wapi na kipi kilikushawishi kuingia katika sanaa?
Kwanza kabisa sanaa ipo ndani yangu, kwa hiyo nafsi yangu ndio ilinishawishi niingie kwenye sanaa kabla sijaona msanii yoyote, lakini nafsi yangu ilikuwa inatamani niingie kwenye sanaa.
Katika sanaa.
Lakini pia wasanii wengi walinishawishi niingie kwenye sanaa, kama Prince Dully Sykes ni mtu ambaye nilikuwa namfeel tangu nikiwa mdogo nasoma, nilikuwa namuelewa sana, kwa hiyo alinishawishi kwa ukubwa sana kuingia kwenye sanaa. Hivyo.
Na safari ya sanaa ilianzia wapi?
Safari yangu ya sanaa ilianzia mkoa wa Dodoma. Kipindi hicho wilaya ilikuwa inaitwa Kondoa, lakini kwa sasa hivi ni Chemba. Ndio safari yangu ya sanaa ilianzia huko, kwa sababu ndipo sehemu ambapo nilizaliwa na kukulia. Kwa hiyo sanaa nilianza kule, lakini rasmi kabisa nilianza kuifanyia Dar es Salaam. Ya Dar es Salaam nikafanya kwa miaka kama miwili, baadaye nikahamia Arusha nikafanya kwa miaka kama miwili. Arusha nilichukuliwa nikasaini lebo moja hivi ilikuwa ya media moja pale Arusha, nikakaa nao miaka miwili. Mkataba ulivyoisha mimi nikarudi zangu Dar es Salaam kuendelea kujitafuta. So safari yangu ilikuwa hivyo.
Na ngoma ipi ilianza katika sanaa yako ulianza kuimba?
Wimbo wangu wa kwanza kabisa ulikuwa unaitwa Nadia.
Nadia.
Nadia nilikuwa namwimbia binti miaka hiyo.
Kwa hiyo ulikuwa ndo kama unaanza kumuelewa sasa, ndo kabidi umtungie kanyimbo au umependa tu?
Ni idea tu ya wimbo, sio kwamba nilimface mtu fulani, hapana.
Yeah.
Nilikuwa nawakilisha hisia za watu wengi. Ya, nilikuwa nawakilisha hisia za watu wengi. Kwa hiyo wimbo wangu wa kwanza ulikuwa Nadia, baadaye ule wimbo ukafanya vizuri sana. Kwa hiyo ndo hata Arusha wakanihitaji, nikaenda kusaini nao mkataba, nikafanya nao kazi miaka miwili, hatimaye nikarudi Dar es Salaam baada ya kumaliza ule mkataba, kwa sababu niliona kile ambacho nakihitaji wenyewe ni ngumu kukifikia, ndoto zangu ilikuwa ni ngumu kuzifikisha sehemu. So nikaomba tusiongeze mkataba na wakakubali, na wenyewe walikuwa wanaona vision ambayo nilikuwa nayo mimi, wakaniruhusu. Kwa hiyo nikaanza kujitafuta mwenyewe.
Naona nyimbo sasa hivi ya Shebeleza inatamba sana kwenye mtandao. Kuna baadhi ya maneno ambayo mwenyewe umeingiza ni ya Kilugha. Sasa sijui ni Kilugha cha Kilugha cha wapi na ulikuwa unamaanisha nini kuimba hivyo?
Kwanza kabisa Shebeleza kweli ni wimbo ambao mimi nimeachia album yenye jumla ya nyimbo 12, na katika nyimbo ambazo nilikuwa nazitegemea, uweze amini, sio wimbo ambao ndio umekuja kufanya vizuri, kwa sababu huo wimbo wa Shebeleza niliufanya wa mwisho, yani siku tatu kabla niachie album ndo nilirekodi ule wimbo.
Yeah.
Kuna changamoto zilitokea, kwa hiyo nilitegemea nyimbo nyingine zingefanya vizuri, lakini mwisho wa siku umepokelewa Shebeleza. Shebeleza una maneno ndani ya kiasili ambaye nimeweka maneno ya Kirangi, ni asili yangu pia mimi kwa baba yangu, na nimeweka kwa sababu maalum. Kwanza ni kuweza kuonyesha kwamba kuna vipaji pia kwenye ile jamii. Vipaji vipo, Warangi wapo wengi tu, wasanii wanafanya vitu mbalimbali, lakini wanajificha. So mimi nataka niwaonyeshe kwamba unaweza ukafanya kitu kikubwa afu na ukajionyesha kwamba wewe ni kabila fulani, afu na isiathiri chochote. Mbona watu na makabila yao wanajivunia? So na mimi nikaonyesha, ngoja mimi niwaonyeshe kwamba inawezekana kujivunia kupitia kabila lako.
Jina lako ndio.
Kwa hiyo ndo nikaweka hayo maneno ya Musinga, Umware Msinga anacheza, shebele shebele shebeleza, ni Umware Msinga anacheza. Na ndio kitu ambacho pia kimepokelewa kwa ukubwa mno.
Kwa kubwa sana ndio.
Sasa hivi hata jamii zingine, makabila mengine wanapenda kile kipande na kile kionjo. Waga wananiuliza kwani kabila gani, lugha gani? Nawaambia ni Warangi, ndio wanaongea hivyo. Basi hivyo.
Na tunajua katika kila maisha kunakuwa na changamoto, changamoto nyingi sana. Sasa kwa upande wako na kazi ambayo unaifanya sanaa, changamoto zipi ambazo tunakumbana nazo tunaona hizi changamoto zitanikwamisha kuendelea?
Mimi kiuhalisia hakunaga changamoto ambayo naamini itanikwamisha.
Wow, congratulations.
Yaani niko hivyo. Yaani kwenye maisha yangu sijawahi kuamini kuna changamoto itanikwamisha ndoto.
Tunakwamisha kabisa.
Hapana. Changamoto ambayo inaweza ikanikwamisha ndoto ni ambayo itasababishwa na Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Labda nipate ukilema, nipate maradhi ambayo yatanifanya mimi nishindwe kusurvive, nipate ajali au sasa niwe nimefariki sasa.
Ndio.
Lakini hizi changamoto zingine za kiubinadamu hizo tunapambana nazo na tunaishi nazo. Hakuna changamoto ninayoogopa.
Lakini changamoto si zipo?
Zipo nyingi sana, lakini hakuna ninayoogopa.
Ndio, tuambie changamoto. Basi tuachane na kukwamisha. Tupige changamoto ambazo tunakumbana nazo wewe kama wewe.
Changamoto sio kubwa za kusema za kutisha. Yaani mimi sioni kama kuna changamoto.
Kwenye kurekodi huko na producer mara madirector kutoa ngoma, video zinachelewa, yani hivi na hivi tu. Sana wewe na mambo mengi tunafahamu ndio. Kwa hiyo tunataka tujue kidogo yani vipi ambavyo tunakumbana nazo.
Mimi nimeshawahi kupata changamoto moja ambaye kiuhalisia kwenye sanaa ile ndo naona iliniumiza, kwa sababu niliwekeza pesa nyingi kwenye wimbo mmoja, niliweka zaidi ya milioni 6. Milioni 6 kwa kuitaja tu hivi unaweza ukaiona ni ndogo, lakini itafute uipate, alafu uikumbatie hivi ukampe mtu mmoja akufanyie kazi alafu aharibu.
Ndogo ndio. Kazi kubwa. Aibu, yani nauma.
Nilifanya wimbo, niliwashirikisha The Mafik, nadhani unawafahamu wale waliimba Passenger.
Ya. Ndio.
Nilifanya nao, tukafanya audio, tukafanya video. Tulivyofanya video ilikaa kwa director miezi 6. Miezi?
6.
Kwa hiyo ikanikata kabisa, yani ikafikia kipindi mpaka tukagombana, tukawa tunatishiana kupelekana polisi, lakini mwisho wa siku nikaja nikasema inawezekana Mwenyezi Mungu kuna kitu kakipanga.
Panga ndio.
Na kweli siku hiyo kanipa ile video, nakumbuka tulikuwa kwa Stukizi. Tukaenda kui-preview pale ilikuwa Stukizi, Rayvanny, Otile Brown na hawa The Mafik walikuwa kuna ngoma wanafanya na Rayvanny, tukai preview, tukaiangalia ngoma kali. Tunafanyaje? Tuanze promotion. Tunaanza promotion lini? Kina hawa The Mafik walikuwa wanatua Europe.
Ndio.
Wakasema ngoja sisi tuende, tukirudi ndo tufanye promotion tukiwa pamoja. Ina maana kukiwa na interview tuende wote, kukiwa na lolote tuwe wote, kwa sababu wenyewe tayari walishakuwa wakubwa. Ina maana wakinishika mimi ni rahisi kusogea, na tumewekeza kwenye hiyo kazi.
Sogea ndio nakufika mbali. Ndio.
Basi wameenda Europe, wamerudi. Wiki ambayo wamerudi, na mimi nilikuwa na show Babati. Nimeenda Babati. Nakumbuka alinipigia simu, kuna msanii mmoja ambaye yupo pale The Mafik anaitwa Mbalamwezi, Mungu amrehemu kwa alipo.
Ndio kweli.
Alifariki na kifo chake kilikuwa kama ambavyo mlisikia, aliuawa. Akanipigia simu akaniambia, "Oya bro Smaina, lini tunaachia kazi yetu?" Nikamwambia nipo Manyara huku, nimekuja kwenye show, nikirudi tu tunaiachia. Baada ya siku ngapi? Nikamwambia wiki tu narudi. Kwa bahati mbaya ndani ya siku 4 ambazo nipo kule akapatwa na umauti. Mimi nakuja kupewa taarifa kama kesho yake ndo nirudi Dar es Salaam, ndo napewa taarifa kwamba rafiki yako amefariki.
Amefariki.
Sasa changamoto ikaja ya pili kwamba hatuwezi kuachia kazi kipindi cha majonzi, hatuwezi kuitambulisha kazi kipindi ambacho wenzangu wamefiwa, wambaki wawili.
Majonzi kweli.
Tukasema tujipe muda. Tumejipa muda miezi 6 mingine. Kuna miezi 6 ya video kukaa kwa director, kuna miezi 6 ya kusubiri msiba hata kidogo yapo.
Kwa director ndio majonzi kidogo yapoe.
Ni mwaka huu. Unakuja kuwa na mudi tena.
Hapana.
Kila mmoja akawa na mudi yake. Lakini sasa watu wakawa wanatamani tuiachie ile kazi. Kwa bahati mbaya wakagombana tena. Wale waliobaki wawili, nani, Amadai na Rhino, wakawa tofauti. Walivyokuwa tofauti, haya anaachiaje kazi?
Ndio hapo sasa.
Ukienda kwa Rhino, Rhino anakuambia umewasiliana na Amadai.
Baadaye
Ukienda kwa Amadai, Amadai anakuambia umewasiliana na Rhino. Unaona? Kwa hiyo ikawa changamoto kidogo. Wakati huo tumewekeza pesa. Lakini mimi baadaye nikakaa nikaiweka tu kazi YouTube huko, acha ipotelee huko huko. Imani yangu ikanituma kwamba ilikuwa bado milango haijafunguliwa na Mwenyezi Mungu.
ndio sio riski kwanza.
Wakati wangu ukifika nitasogea.
Fika.
Basi nikaachana na hiyo. Ndio changamoto kubwa ambayo nimekutana nayo kwenye sanaa. Mimi sijawahi kusumbuliwa studio, sijawahi kusumbuliwa na director, sijawahi kusumbuliwa na watu wa media. Yaani kama vile tumetokaga tumbo moja, naelewana nao sana.
Ningependa kufahamu kwanza, Smaida, unatamani kufanya kazi na msanii gani mkubwa hapa Bongo au unatamani kukaa katika lebo gani hapa Tanzania?
Lebo zile ambazo ziko vizuri na wasanii wale ambao wako vizuri.
Uko vizuri. Leo hii mfano sasa akatokea Diamond akataka kufanya collab na wewe kwako.
Hakuna msanii ambaye atakataa kufanya kazi na Diamond.
Kwa hiyo bila shaka unakubali moja kwa moja.
Yeah, sasa utapinga wewe?
Kuna mwingine baba pendi, ushaona, yani kuna mwingine anakataa kataa, kuna visababu vidogo vidogo labda atashindwa, kuogopa hivi.
Ya, mimi ni msanii. Kwanza siwezi kumwogopa msanii yoyote.
Kweli.
Cha kwanza, sababu najua na talent. Pili, inapotokea fursa ya kufanya na mtu alionitangulia, yani lazima niikimbilie.
Ndio.
Na hakuna mtu ambaye atafuatwa afanye collab na mtu kama yule alafu akakataa. Labda wao wana mabifu yao binafsi sawa, lakini mtu yoyote, msanii yoyote unayemjua wewe, akiambiwa tufanye kazi, kwanza yeye ndo atashukuru. Mimi mwenyewe nazitafuta hizo collab. Yeah.
Mtazamaji wa Ayuza TV, hii ni safari ya msanii, tunaendelea na Smaina Vida, na hapa nataka nimuulize kwamba katika alivyoanza sanaa mpaka sasa ana miaka mingapi katika game?
Miaka sio mingi sana, lakini sanaa unatoka nayo tangu ulipozaliwa. Kwa hiyo mimi nimeanza sanaa tangu mdogo.
Miaka mingapi?
Tangu nimezaliwa mimi sanaa ipo ndani yangu.
Mbona tuongopea? Mbona kama unataka kutuongopea? Yaani unazaliwa unaijua sanaa au unazaliwa unaipenda sanaa?
Sanaa ni kipaji ambacho kipo ndani yako, si ndio?
Hapo sawa, ndio.
Utaanza kukifanyia kazi pale ambapo umekigundua.
Sasa mimi nataka ni pale unaingia studio rasmi kuachia ngoma mpaka dakika hii. Miaka mingapi imepita?
Ni 2019 nadhani ndo nilirekodi wimbo wangu wa kwanza.
2019.
Lakini baada ya hapo ajira tu ikawa inanibana, nikawa sasa sijiwekezi sana kwenye sanaa. Nafanya kidogo naacha, kwa kuwa kitu ambacho nakipenda nikirudi nafanya naacha hivyo hivyo. Lakini mwisho wa siku sasa nimerudi rasmi, na ndio maana nimeachia albamu yenye nyimbo 12, kwamba na uwezo wa kupambania sanaa sasa hivi.
Kwa hiyo nataka kufahamu kwamba before ya kuwa msanii au after kuwa msanii kuna kazi gani nyingine ambayo unafanya ukiacha na sanaa? Ukiacha kuimba, kazi ipi nyingine unafanya?
Mimi nimeajiriwa.
Umeajiriwa na kampuni.
Yeah.
Na mtazamaji wa Ayuza TV, tumerejea tena kwa mara nyingine ndani ya kipindi cha Safari ya Msanii, na leo niko na msanii Smaina Vida ambapo tunapiga naye swali mbili tatu kuhusu lifestyle yake. Na hapa nataka nimuulize swali fupi kwanza. Unapokuwa upo nyumbani unafanya kazi, yani biashara nyingine, unatamani kuingia katika safari ya sanaa, kuna vitu ambavyo unakuwa unavifikiria kwamba nikiingia pale nitapata hiki, nitapata kile, nitapata hiki. Baada ya kuingia sasa, kipi ambacho ulitegemea kukipata mwisho wa siku baada ya kuingia hujakipata?
Ambacho sijakipata mpaka leo ni yale mafanikio makubwa na ndoto zangu zilipokuwa nimeziwekeza ndo sijafikia, lakini vingine nishavipata.
Na ulizungumzia story ya The Mafik, umesema mlibahatika kufanya ngoma na mwisho wa siku baada ya kifo ikabidi sasa isimame, na ukasema kwamba ukabisa ile ngoma uichukue uweke katika YouTube na yani iendelee hivyo. Sasa maisha yanaendelea, unaishi nao vipi hawa Hamadai na mwingine
Hamadai na Rhino tumekuwa kama familia tu.
familia?
Yaani wale ni watu ambao sidhani kama tutakuja kuwa tofauti, kwa sababu tulikutana kwenye kazi, tukafuata misingi ya kazi, lakini pia tukawa tunaishi kama ndugu wa kawaida, tunawasiliana kawaida, tunatembeleana hivyo. Mwenzetu mmoja Rhino yeye kaokoka, sasa hivi afanye tena Bongo Flava, amebaki Hamadai na mimi nimebaki kwenye Bongo Flava. Kwa hiyo mawasiliano ni ya karibu. Hata wakati nataka kuachia albamu, huo wimbo wa Mayowe ambao nimefanya na The Mafik, ilibidi sasa tuende tukaupunguze, tuurudie, tutoe vesi zile za mmoja aliofariki na huyu aliookoka, ili abaki nani?
Ndio.
Hamadai peke yake. Kwa hiyo nilikubaliana naye na tukafanya hivyo. Hamadai akapitisha tuiweke kwenye album, tukaiweka kwenye album na wimbo upo kwenye album unaitwa Mayowe.
Kwa hiyo ukiachana na Hamadai, msanii gani ambaye umemshirikisha katika EP yako?
Wapo, yupo Seneta Kilaka aloimba Chawa au aloimba Ex wangu na Hamisa Mobetto, nimefanya naye wimbo unaitwa Pombe.
Yeah.
Alafu kuna Mfalme Ninja. Mfalme Ninja aliimba wimbo na Msaga Sumu unaitwa Shemeji.
Yeah.
Alipiga ile verse, shemeji unataka nigombane na kaka. Ya, nimeua naye kwenye wimbo wangu unaitwa Siwezi, na ni kati ya nyimbo pia ambaye inafanya vizuri sana kwenye albamu yangu. Yaani ukiachana na Shebeleza, Siwezi, alafu unakuja Mungu Baba.
Ndio.
Lakini nipo na wasanii wengine wengi wengi tu humo ndani.
Ila A list ambao watu wapo juu kwa sasa hivi ni hao. Lakini nimemshirikisha, kuna kijana anaitwa Jozi wa Singida, kuna Raki, kuna Kentro wa kutoka Dodoma, hivyo.